Hey, Malindi hoye! Ganze hoye! Asanteni. Kwanza kabisa ni shukrani kwake Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa nyumbani kwa dada yetu Aisha Jumwa. Na asante sana dada yetu kwa makaribisho ya ajabu. All of us now say we love Kakuyuni. Na nyinyi kupata wakati fursa hii kuja ili tukutane hapa ni jambo la shukrani kubwa kwa Mwenyezi Mungu na nyinyi watu wa Kilifi. Akazungumza kwa sauti moja nyororo tena yenye uzito huyu dada, na yale ambayo ametamka hapa bila shaka yameleta msisimko mpya, sio hapa Kilifi bali Kenya nzima. Wangapi wanaamini hivyo? Hata vile maumbile yalivyo, Mama Aisha huyu, when she stands, she stands tall and confident, the true image of a wonderful Kenyan mother and leader. Kwa hivyo tunamwenzi huyu, tumekuja kukuenzi dada Aisha. Mimi mwenyewe nakuelewa, ni kama sasa nimekumbushwa hapa na spokesman, hata kwenye runinga wameandika pale Mekatilili wa Menza kazaliwa tena. Wangapi wanaamini Mekatilili wa Menza yuko hapa? Na kwa upande wa wazee, yale maono, makusudio ya mwanzilishi wa pwani hili politically, the late Ronald Ngala, ambaye ndiye alikuwa mbunifu wa devolution, hiyo sauti na hiyo mambo yote naona kwa dada yetu huyo hapa. Kwa hivyo tukija hapa leo, asanteni pia nyinyi kwa makaribisho leaders. Nilikuwa nikijiuliza mama anataka tuje nyumbani ni kwa nini, lakini nimeelewa she is very systematic. Angefanya mkutano Malindi ama Kilifi kutangaza msimamo mkali kama vile ametangaza leo, alafu ajihisi kwamba amefanya jambo la kibusara. Kwa hivyo nakuelewa. Na tena namuelewa huyo dada huyu. Mara ya kwanza alipochaguliwa kama County Women Rep wa Kilifi, tulikuwa pamoja na mimi na ndugu yetu ambaye amelala Raila Odinga, hata tukaishiwa kifedha, tukaishiwa yeye na mama mwingine ambaye alitoka pale akawa County Women Rep ya Tana River, walisalia nyuma, wakasalia nyuma. Alikuwa aitwaje? Halima Ware. Wakasalia, alikuwa wakati huo DO, wakasalia nyuma. Akaniambia sasa viongozi wenzako wameenda kina Raila, hatuna namna hata kufika kutoka Vipingo twende Kilifi, hatuna namna. Tukasanya yale ambayo tulikuwa nayo tukagawanya, wakaenda. They went on, she went on to become the county women rep. Ulikuwa awamu ya kwanza, sio? The first 2013. That was 2013. Mimi na Raila tulikuwa tunang'ang'ana. Nikajaribu mara kadha kusaidia ama kumshurutisha, sio kumshurutisha, kujaribu kuchangia kwa kiwango ambacho niliwahi ndugu yetu Raila awe rais wa Jamhuri ya Kenya, lakini amelala. Na najua kwamba Kilifi hii na pwani hii ODM ilikuwa na msukumo mkubwa, lakini leo finish kufinish kumalo. Na tena ameleta hali ya fedheha, kitu ambacho chajulikana kama broad based government. Hiyo ni aibu ya jamhuri. Yaani najua kwa sababu nilikuwa karibu sana na ndugu Raila 2013 kamuunga mkono kama mgombea mwenza.
2017 mgombea mwenza na kila